Asante sana. Mimi ndio nimekuwa kwa panel ya speaker leo na sasa nimerudi kama mbunge. Nataka kuleta mjadala ama niingie kwa mada niongee, alafu niende mahali nakaa kule Karen. So mimi nataka niongee hivi kama Nuru Okanga, kama Mkenya asili. Leo tumeona GACHAGUA alipeleka petition kwa court kuzuia Senate kumwimpeach. Na mimi nataka nishauri watu wa GACHAGUA, wale wako hapa Jacaranda na wale wako nje na wale maloya wake, mlimesi. Nyinyi mlimesi. Kwa sababu gani mlimesi? Wakati hii motion ilianza, wakasema GACHAGUA must go, na wakapeleka motion kwa bunge, mungepeleka petition kwa court kupinga hiyo motion ya bunge. The most mliacha bunge ikapitishwa, ikapita, GACHAGUA aende nyumbani, ndio mkaona bunge imekuwa serious, ndio mkapeleka kupinga mswada ya GACHAGUA asiende nyumbani. Na leo mimi nataka nishukuru mahakama yetu ya Kenya. I want to thank mahakama yetu ya Kenya. Leo mimi nimekuwa kwa TV nikiwafuatilia sana. Hiyo ndio kitu nilikuwa nangojea kuona mnatoa uamuzi gani. Lakini nashukuru kwa sababu mumeheshimu sheria yetu ya Kenya ya kwamba motion venye ilienda kwa Senate wacha iendelee. GACHAGUA angekuwa mwerevu, advisor wa GACHAGUA hawana akili.
Hawa.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu mama Kawira Mwangaza wakati alipelekwa Senate kuimpeachiwa hakuenda kotini. Huwezi kimbiza ndege mbili at once na huwezi shika zote. GACHAGUA angegojea Senate imalize kazi yake. Kama Senate itamfavor sawa, kama itasema aende nyumbani, aende kutetea hiyo uongozi yake kotini. Hiyo ndio kitu angefanya. Lakini venye GACHAGUA amekimbia kotini, tumeshajua kila lawyer alikuwa anapewa 2 million. Hizo zimekunywa maji. Zimekunywa maji. Na hata Senate ikipitisha, hata ukienda Supreme Court unakutana huko na Martha Koome. Na Martha Koome anawekewa kwa akaunti yake 4 million nyumbani.
Na niko njaa hapo.
Nyumbani. Mimi nataka kuhakikishia Kenya mzima na timu ya GACHAGUA hapa Jacaranda, mpende msipende, GACHAGUA nyumbani.
Hapo sasa.
Kwa sababu hata koti imesema, kama umekuwa kwa TV na umefuatilia koti, imesema mzuri 60% inasema GACHAGUA must go home. 43% inasema GACHAGUA must stay. Utafata 60% ama 43?
60.
60% na 43 gani kubwa?
60%.
Mtoto akipata marks 60 na mwingine apate 40, nani amepita mtihani?
60.
GACHAGUA must go home.
Must go. Azege.
GACHAGUA must go home.
Yes.
Kwa sababu sijui wao watu wa Mount Kenya wanapima sisi akili.
Hawa.
Watu wa Mount Kenya ndio walikuwa wanasema GACHAGUA anamwaga pombe yao. GACHAGUA anawasumbua. Sasa hiyo amekaa watu wanasema ati GACHAGUA ni mtu yetu. Sisi si wajinga nyinyi.
Hawana mwelekeo bwana.
Nyinyi sisi wa Kenya kabila zingine sisi si wajinga. Mmekuwa kwa hii serikali 35 years. Good one. Hakuna mtu alikuwa ana complain. Hakuna. Kenyatta amekuwa president for 15 years. Kibaki 10 years. Uhuru 10 years. Hiyo kitu yenye Uhuru hakufanya Mount Kenya, wachisimamia hapo, mtu mwingine achukue ushukani, maendeleo ifanyike upande mwingine.
Hallelujah.
Uhuru aliwaambia, Uhuru mwenyewe kama angewaambia mngesema hatukujua. Mliambiwa na Uhuru akasema siku ingine ni vigumu sana venye unaweza kuwa kwa mbio unangojea upee mtu kijiti na yeye ameanza pia ameenda. Huyo mtu amuende naye pamoja. Kwa hivyo Uhuru aliongea mpaka na lugha ya mama. Watu wa Mount Kenya hamkusikia Uhuru, mkasema Raila Odinga hajatairiwa. Mkachukua mtu mwenye ametairiwa mkaweka kwa kiti. Mimi naambia watu wa Mount Kenya, Moi alisema nguruwe ujikaranga na mafuta yake.
Eh, hawa.
Nyinyi wenyewe Mount Kenya ndio mjikaranga nyinyi, kwa sababu Raila Odinga aliuza sera, Ruto akauza sera, Uhuru akajaribu kuambia mimi nimeona mpe huyu mzee uongozi.
Hawakusikia.
Afadhali mzee mwenye anaenda polepole mtafika, kuliko yule kijana anaenda mbio amtafika.
Mbadi.
Mukasema Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua waende nyumbani, na ni kweli wakaenda nyumbani.
Kibichung ka mak adwa dhi wuoyo. Chungi. Ichungi. Adwa dhi wuoyo kimakna.
Matokeo mumetoa nyimbo ngoma mingi ati Uhuru Uhuru. Mnaambia nani hizo ngoma? Nani amewaambia mkuje social media mtoe ngoma? Mungekuwa na akili hii, hamngekuwa mnapitia hii majuto. Raila Odinga hakukuwa na haja ya kuiba Kenya.
Kabisa.
Martha Karua hakukuwa na haja ya kuiba Kenya. Martha Karua na Raila Odinga walikuwa na manifesto mzuri kabambe, free education 6000 end month, na nyinyi mkaacha 6000 mkachagua 0%.
Raila naogopa president. End man.
Hustler Fund. Kuleni sasa. Ruto akakuja akageuza ile 6000 akaweka Hustler Fund. Kuleni ujeuri yenu watu wa Mount Kenya.
Kabisa.
Don't complain.
Yes.
Mnatupigia kelele nyinyi. Nikisikia mtu wa Mount Kenya akiongea hapa ananipigia kelele, kwa sababu mliambiwa mungechukua Raila Odinga hii Kenya saa ingekuwa imenyoroka. Kila mtu angekuwa na 6,000 mwisho mwezi, hospitali ingekuwa free, watoto from nursery. Yani kweli watu wa Mount Kenya wasomangi. Raila Odinga akasema from nursery to university free education. Hamkuona free education, mkaona mubadilishiwe mpaka maprincipal aanze mlipe na citizen school fees.